Msifikiri kula ni tumbo tu la kula, hata akili ya mwanadamu huwa inakula. Any information we feed in, kuna space ipo kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, ambayo inapokea vitu, ina store kwenye ule ufahamu. We feed in what we feed in. If these things that we are feeding in, they are not belong to God, they are not coming from God, means we are destroying ourselves and you are just limit your space. You are just trying to squeeze your space not to give God enough space for him to manifest. Tunajibana, tunabana ile sehemu ambayo Mungu angekaa kwa kiwango kikubwa hawezi kutembea, kwa sababu zile source information tunazoziweka, zile information tunaziingiza kama ni za shetani, zinaweza kumbana Mungu asimanifest sawa sawa, kwa sababu what we feed in, that's what will come out. Matokeo ya wewe ulivyo ni kile ulicholishwa. So I'm not speaking about a new wine. A new wine, understand this wine that we are talking is not about drinking. Yani wine kama wine tu, pombe. It is more than there. It is gone beyond. Ni kitu ambacho kikubwa sana. So you can feed in some of information. Unaweza ukajaza information fulani zikakudistract, zikakumaliza. Hallelujah.
Amen.
Even movies. Sawa, kuna walevi wa movie, yani ameangalia mpaka amefika sehemu picha sijui na nini. Unajaza nini information gani zile ndani? Kwa sababu kumbuka, kuna mtu, kuna akili na kula ya mtu, na jinsi unavyokula kwenye information zile, unavyokula zile taarifa zile, kuna namna fulani zinakumudi, zinakutengeneza. Akasema hakuna sehemu ambako anasema mtu anaitwa mwalimu. Kuna mfumo umewekwa kumfundisha mwalimu, anatakiwa awe na tabia hizi, mwalimu anatakiwa aende hivi, mwalimu anatakiwa avae hivi, mwalimu, zile ni information zote, instruction anapewa. From that instruction we go teacher, tunampata mwalimu na anakuwa hivyo hivyo alivyotokana na instruction alizopewa, information. Unampata daktari kupitia information, information anazosikia, anazojifunza kila siku, anazofundishwa kila siku, kwamba wewe ni daktari. Daktari anatakiwa ajue taarifa hii, anatakiwa apokee taarifa hii, anatakiwa ajue mwili wa mwanadamu huko hivi, anatakiwa ajue kitu hiki kiko hivi, anatakiwa ajue kitu hiki kiko. Zile zote ni information. When you feed, you are just trying to produce someone. Ndio maana akitoka pale anakuwa daktari, anatoka anakuwa daktari. Hawi daktari kwa sababu ya kuundwa kwenye kiwanda, anakuwa daktari kwa sababu ya kufidiwa information zikamtengeneza anaitwa daktari. The same apply to accountant. Na ndio maana hii mifumo hata information zinakuwa tofauti tofauti. Information anazopokea accountant, anazopokea mwalimu ni tofauti. Ndio maana kuna kuwepo na tunasema masomo, somo hili na somo hili, combination hii na combination hii. So whatever you call combination, zile ni information, na zile information na matokeo. Baada ya zile information kaa kwa wingi na kujua kwamba huyu amefuzu. Kinachomfanya amefuzu nini? Maana yake amejaa information ile. Akijaa ile information ile, ata produce accordingly. So the spirit also can drink, and what you call it mind also, akili inaweza ka drink. Ndio maana ukiona kwenye kitabu cha Ufunuo atakwambia kuna watu wanachukua mafundisho ya Wanikolai, yani mafundisho yaliyopita na wakati ya kale, wanayaleta nyakati za sasa hivi, wanayaona ni hasa. That's wrong, hayatakiwi.